Tisona, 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 tisona.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحابته الكرام رضي الله تعالى عنهم أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. Bado tupo katika mwezi wa Rajab. Mwezi huu ndio mwezi ambao tunakwenda nao ukiwa ni moja ile miezi minne mitukufu ambayo imetajwa katika surati Tauba. Sasa leo tunakwenda katika moja ya matukio ambayo darsa letu hili litaanzia leo na inshallah litakwenda kesho na inshallah litakwenda kuunganisha na wiki ijayo. Lengo ni kuelezea matukio muhimu. Leo tutazungumzia tukio ambalo lililotokea ndani ya mwezi wa Rajab. Kuna riwaya nyingi ambazo wanachuoni wamezieleza, na tueleza kwamba hii imetoka katika maelezo ya wanachuoni vitabu gani. Leo tutazungumzia Al-Isra'u wal-Mi'raj, safari ya Isra ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Al-Isra'u lughatan min as-sara wa huwa as-sayru laylan. Neno Isra katika lugha ya Kiarabu linakuja kwa maana ya sara, ni mtu ambaye anayetembea, anayesafiri usiku. Sasa katika istilahi rihlatu nabii au wa huwa sairu nabii sallallahu alayhi wasallam bijasadihi wa ruhihi, ni mtume kuondoka kwake Maka kwenda Baitul Maqdis akiwa hai na akili yake timamu. Ni tukio ambalo limetokea katika mwezi huu wa Rajab. Tutamwangalia bwana mkubwa huyu. Kitabu nilichonacho hapa, tutaangalia katika kitabu cha Ar-Rahiqul Maktum, Bahthun fi Sirati Nabawiyya ala sahibiha afdalu salati wassalam. Mwandishi ni Fadilatu Sheikh Safiyur Rahman Al-Mubarakfuri hafidhahullah. Katika hichi kitabu ambayo tabaa mimi ndio nayo ni tabaa ya Daru Ibn Hazmi, ni tabaa ya Daru Ibn Hazmi ambayo imechapishwa, ni tabaa au ni chapa ya 24, imechapishwa mwaka 1435 Hijiria, sawa na mwaka 2014. Hii ndio ninayoitumia mimi nikiwa katika ukurasa wa 127. Sheikh Mubarakfuri anasema al-Isra'u wal-Mi'raj. Wal-Mi'raj uruju an-nabi sallallahu alayhi wasallam au su'udu an-nabi au uruju an-nabi min bait al-Maqdis ila as-sama'i ad-dunya thumma ila as-sama'i as-sabi'a wa ila sidrati al-muntaha. Miraj ni safari ambayo mtume aliianza sasa. Ameanzia pale Baitul Maqdis ambayo hivi sasa iko ndani ya Palestine katika mji wa Jerusalem, ndipo alipoanzia pale. Amesafiri mtume usiku huo, na usiku huo akafika mbinguni, na usiku huo akakabidhiwa majukumu, na usiku huo akawa amerudi Makka. Sasa Sheikh hapa katika kitabu cha Ar-Rahiq al-Maktum anasema wa bainama an-nabiy sallallahu alayhi wasallama yamurru bihadhihi al-marhala, Mtume alipokuwa anapita katika kipindi kizito sana, Mtume alikuwa anapita katika kipindi kizito sana cha mitihani. Alikuwa anatukanwa, anadhalilishwa, walishafanyiwa mkakati, wakatenzwa na njaa kwa muda wa miaka 3, wako pale pale Maka. Leo kesho umekwenda Maka, nenda pale nyumbani kwao Mtume sallallahu alaihi wasallam, panaitwa Shi'bi Bani Hashim. Ukisimama nyumbani kwao Mtume sallallahu alaihi wasallama, kuliani kwako tembea mita 20, kuna bango limeandikwa Shi'b Bani Hashim, yani ni eneo, ni mtaa wa Bani Hashim, ndipo walipokuwa wanakaa. Limeandikwa kwa Kiarabu na kwa Kiingereza. Sasa pale nyumbani kwao Mtume walifanyiwa mkataba kwa muda, waliwekewa vikwazo, wakawa hawapewi chakula, hawanunui na hawauziwi, hawasemeshwi na watu waliwatenga. Sasa katika kipindi hiki ambacho masahaba wanaishi maisha mabaya sana, mazito ya udhalili, hata wale waliokuwa na pesa zao na maisha yao wameshasilimu, walikuwa wanaishi kwa dhiki sana, wanaishi kwa dhiki sana. Manake chukua kwamba hata inapotokea imetokea dhiki, hata yule ambaye Allah amempa uwezo wa kipesa naye anakuwa na dhiki, hana raha ya maisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu yanampata kama yanavyowapata wengine, na kazi zake vile vile zinakuwa zinalala za kibiashara, kama tulivyoona wakati wa corona. Mwenyezi Mungu tunamwomba atuepushe na balaa lile tena. Hali ilikuwa ni mbaya duniani, uchumi ulishuka, hali ni mbaya, watu wengi walifukuzwa kazi, walipunguzwa kazi, kwa hiyo ikawa hali ni mbaya sana. Sasa wakati ule Mtume tayari ameteremshiwa Qur'an, alikuwa na wakati mgumu sana. Hapa kuna Abu Bakar, kuna Umar, kuna Uthman. Hawa watu ni matajiri sana, yani wafanyabiashara wakubwa, lakini na wao waliishi kwa dhiki sana, walikuwa tayari wameikubali la ilaha illa Allah. Sasa hapa Sheikh anasema wa bainama an-nabiyyu yamurru bihadhihi almarhala, wakati mtume anapitia katika kipindi hiki kigumu, wa akhadhat ad-da'watu tashuqqu tariqan baina an-najahi wal-ittihad, na dawa ya la ilaha illa Allah ya Uislamu ikawa inaongoza njia, inapasua njia kati ya mafanikio na kati ya ugumu. Yani inafanikiwa lakini inakuta mbele kuna vigingi. Wabadaat nujumul amali, na zikaanza nyota za matarajio, tatalamahu fi afaqin baida, zinang'aa katika maeneo mbalimbali, sababu la ilaha illa Allah ilikuwa inazidi kuenea, watu wanasilimu. Waqaa hadithul Israi wal Miraj, likawa limetokea tukio la Isra wal Miraj ambalo nadhani itakuwa ni wiki ijayo, leo tarehe 17. Kwa hiyo tunakwenda ni 26 kuamkia 27, lakini tutaangalia wanachuoni namna walivyoeleza. Sasa Sheikh huyu Mubarakfuri, ndugu zangu Waislamu, katika msikiti wa Mwenye Mkuu na mtakaofuatilia kupitia Masjid Mtoro TV, anasema wakhtalafa alulamau fi ta'yini zamanihi ala aqwalin shatta, au wakhtalifa fi ta'yini zamanihi ala aqwalin shatta, wanachuoni wametoa rai zao mbalimbali, kila mmoja alivyosoma na alivyokinai kwa dalili, sawa, kwamba Isra wal Miraji ilitokea lini. Akasema faqila, kauli ya kwanza, kana al-Isra'u fi sanati allati akramahu Allahu fiha bin-nubuwa. Kauli ya kwanza, na ni nani aliyeisema haya? Kwamba Isra ilitokea katika mwaka ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo aliyoteremshiwa Qur'an katika mwezi wa Rajab. Kauli hii ni ya nani? Wakhtarahu at-Tabari, Imamu at-Tabari katika kitabu chake kinachoitwa Tarikhul Umam wal Muluk au Tarikhu at-Tabari, yeye rai hii anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam tukio lile limetokea ndani ya mwezi ambao ndani ya mwaka ambao ndiyo mtume aliteremshiwa Qur'an. Hiyo ni kauli ya kwanza ya Ibn Jarir Abu Ja'far At-Tabari rahimahullah. Kauli ya pili, waqila kana ba'da al-mab'ath bi khamsi sinin, kwamba Isra wal Miraj ilitokea kwamba mtume alipelekwa Baitul Maqdis kisha akapelekwa mbinguni baada ya mtume kupewa miaka 5. Ilikuwa tayari Qur'an imeshuka miaka 5, ndiyo mtume akapelekwa Miraj. Akasema rajaha dhalika, amerajihisha kauli hii al-Imam an-Nawawi rahimahullah wal-Imam al-Qurtubi rahimahumullah. Hawa wanachuoni wawili wanasema Isra wal Miraj imetokea baada ya mtume kupewa utume kwa miaka 5. Tayari Qur'an ilishashuka duniani, tayari imeanza kuenea nuru yake, mwongozo wake, ndipo mtume akapewa safari ya kwenda Miraj. Hiyo ni kauli ya pili. Alqaulu thalith, kauli ya tatu, akasema Mubarakfuri hafidhahullah, akasema waqila kana lailatu sabi'i wal 20 min shahri Rajab sanatu al-ashira min an-nubuwa, kwamba tukio hili la Isra wal Miraji lilitokea tarehe 27 mwezi wa Rajab mwaka wa 10 tangu mtume alipokuwa amepewa utume. Kauli ya tatu. Hapa akawa hakueleza nani aliyostadili na kauli hii. Kauli ya nne akasema waqila qabla alhijra bi 16 shahran, kwamba mtume alikwenda Miraj kabla ya kuhama kwenda Madina kwa miezi 16. Ai fi Ramadhan, akasema yani ilikuwa katika mwezi wa Ramadhan mwaka wa 12 wa kupewa utume. Hiyo ni kauli ya nne. Kauli ya tano akasema waqila qabla alhijrati bisanatin wa shahraini, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda Miraj kabla ya kuhamia Madina kwa mwaka mmoja na miezi miwili, akawa amekwenda Miraj. Ai fil Muharrami, kwamba alikwenda Miraj ilikuwa katika mwezi wa mfungo 4 mwaka wa 13 wa kupewa utume. Hiyo ni kauli ya tano. Waqila, kauli nyingine, qabla alhijrati bisanatin, kwamba mtume alikwenda Isra wal Miraj au tukio la Isra wal Miraj lilitukia kabla mtume hajahama kwa mwaka mmoja. Akasema ai, maana yake lilitokea wakati gani? Fi Rabiul Awwal, katika mwezi wa mfungo 6 mwaka wa 13 minan nubuwa, wa kupewa utume sallallahu alaihi wasallam mtume. Hizi ni kauli sita ambazo wanachuoni wametaja. Kauli ya kwanza na ya pili, Sheikh Mubarakfuri ametaja kauli ya kwanza ni ya Imam At-Tabari kwamba Isra ilitokea katika mwaka ambao mtume alipewa Qur'an, alipoteremshiwa Qur'an na alipopewa utume. Kauli ya pili ni ya wanachuoni wawili kwamba wao wanasema mtume amepelekwa katika Isra wal Miraj baada ya kupewa utume kwa miaka 5. Hii ni kauli ambayo waliorajihisha ni wanachuoni wawili, Al-Imam An-Nawawi Abu Zakaria Yahya ibn Sharaf An-Nawawi rahimahullah, na mwanachuoni wa pili ni Imam Al-Qurtubi rahimahullah. Wao wakasema ilikuwa ni hivyo. Sasa kauli ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, shekhe hakutoa maelekezo kwamba ni nani ambaye aliyetoa rai hii. Mwishoni shekhe akasema waruddatil aqwalu thalathatu alawwal, zikawa zimejibiwa kauli za tatu za mwanzo, bi anna Khadijata radhiyallahu anha, kwamba mama Khadija mkewe mtume, tuwafiyat fi Ramadhan, alifariki katika mwezi wa Ramadhan sanat 10 minan nubuwa, mwaka wa 10 wa utume. Mama Khadija alikufa mwezi wa Ramadhan ambayo ilikuwa ni mwaka wa 10 tangu alipokuwa mtume amepewa utume. Wa kanat wafatuha, na ilikuwa kufa kwake mama Khadija radhiyallahu anha qabla an tufrada salawatu alkhams, kabla hazijafaradhishwa hizi swala tano. Akasema wala khilafa, hakuna tofauti, anna fardha salawati alkhams, kwamba kufaradhishwa kwa swala tano hakuna khilafu, wanachuoni wote wamekubaliana kwamba hizi swala tano tunazozisali, alfajiri, adhuhuri, alasiri, maghrib na isha, hizi swala tano kana lailatul Isra, zimefaradhishwa katika usiku wa Miraj. Wanachuoni wote wanaeleza hivi. Akasema amma alaqwalu thalatha albaqiya, ama hizi kauli tatu za mwisho zilizobaki, akasema falam ajid, sikupata katika uchunguzi wangu na kupitia vitabu, ma urajihu bihi au ma rajaha bihi wahidan minha au ma urajihu bihi wahidan minha, sikuona katika hizi kauli tatu kwamba nifanye kwamba ni ipi iliyokuwa rajih. Akasema ghaira anna siyaqa surati al-Isra, isipokuwa mtiririko na aya za surati al-Isra za mwanzo ambazo tutazipitia kesho inshallah, yadullu ala anna al-Israa, inaonyesha kwamba tukio la Isra mutaakhirun jidda, lilikuja mwishoni hapo baadaye. Haya ni maelezo ya kwanza. Tukienda katika Sheikh Mubarakfuri akasema warawa aimmatul hadith, wamepokea wanachuoni wa hadithi, wameeleza wanachuoni wa hadithi ambao ni wachambuzi wa hadithi. Akasema tafasila hadhihi alwaqa, ufafanuzi wa tukio hili, wa fima yali, na katika haya yanayofuatia, nusariduha biijazi, tunaelezea kwa muhtasari matukio yaliyotokea katika usiku wa Lailatu Miraj. Waislamu mpo hai? Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, Ibn al-Qayyim anasema hivi: usriya bi rasulillah sallallahu alayhi wasallam, alipelekwa mtume usiku na Jibril, bijasadihi, kwa mwili wake, yani alikwenda yeye mwenyewe kutoka Maka mpaka Baitul Maqdis ambayo ni Palestina sasa hivi, ndani ya Jerusalem au Yerusalem au Yerusalem, sehemu ambayo mimi nimefika mara mbili, alhamdulillah. Mwishoni ni mwaka jana, leo ni Januari 29 mwaka 2024, mwishoni ni mwaka jana nimeingia Jerusalem mimi na taasisi M2 kwa ajili ya kwenda maeneo ya historia na kwenda kufanya ziara katika Baitul Maqdis. Tumeingia tarehe 4 saa 9 au saa 10 alasiri katika mji wa Jerusalem. Tukaenda hoteli, baada ya kufika hoteli tukapumzika kidogo, tukapata chochote, kisha tukaenda katika Masjid al-Aqsa. Ilikuwa tarehe 4 mwezi wa 10 2023 tulikuwepo pale. Tarehe 5 tulikuwepo pale mwezi wa 10 2023. Tarehe 6 siku ya Ijumaa saa 3 asubuhi tukaondoka pale 2023, hiyo tarehe 6 Oktoba 2023 tukaondoka pale tukaja Jordan. Tulipofika Jordan tukaenda kusali salatu aljumaa katika maeneo ya Mu'ta, pahala ilipotokea vita ya Mu'ta na jirani walipozikwa masahaba watatu, Jaafar bin Abi Talib ibn Abdul Muttalib ibn Hashim radiyallahu anhu, na Abdullah ibn Rawaha radiyallahu anhu, na Zaid ibn Haritha radiyallahu. Tukaenda pale tukapata msikiti wa Ijumaa tukasali. Baada ya kusali tukawa tumetembea yale maeneo, tukarudi Jordan mjini ambapo ni mji mkuu unaitwa Amman. Tukarudi katika hoteli tuliyokuwa tumefikia. Sasa anasema Mtume alikwenda hapa Baitul Maqdis, alikwenda usiku min almasjid alharam. Safari yake ilianzia katika msikiti wa Makka ila Baitul Maqdis, mpaka msikiti mtukufu au Aqsa. Ule msikiti umeitwa Masjidul Aqsa, maana yake msikiti wa mbali.
Na ndio maana katika moja ya nasaba za babu yake Mtume kuna mmoja anaitwa Qusay Jaafar ibn Abi Talib Al-Barzanji rahimahullah. Katika Barzanji akasema wasummiya bi Qusay litaqasihi fi biladi Qudaat al-Qasiya. Ameitwa Qusay huyu mmoja katika babu zake Mtume kwa sababu litakasihi, kwa kulowea kwake, fi biladi Qudaa, katika miji ya Qudaa. Katika kufanya biashara alikwenda akatembea katika miji ya Qudaa, akamkuta mtoto wa kike wa Qudaa, akamvutia, akamuoa, akapotea huko huko. Kama vile kuna wengine akienda Moshi akimpata Mchaga akawana naye, basi anasahau atakuwa Unyamwezini tena, harudi tena. Au mtu akienda Morogoro akimpata Mluguru au Mpogoro, au mtu amekwenda Tanga, sawa, akifika Tanga basi tena akipewa kachumbari na urojo, shughuli imekwisha, anasahau kwao Kigoma. Umesikia? Anaweza atakauliza eti hii treni ikienda ya Kigoma inakwenda Zanzibar, inakwenda wapi? Maana ni kwamba shasahau. Umeelewana vizuri? Sasa huyu akaitwa Qusay, ameitwa Qusay yani mlowezi. Jaafar akasema litakasihi, kwa kuwa kwake mbali. Tumeelewana vizuri? Yani naeleza kile ambacho nilichokisema katika Barzanji. Alhamdulillah, tuko watoto wadogo, nimehitimishwa kwa bakora Barzanji mara tano. Abtadi'ul imlaa bismi dhati al-aliyya mustadirran faidha albarakati ala ma ana lahu wa aula, mpaka kule Allahumma ya basita alyadaini bil atiya ya man, mpaka Sayyiduna Jafar man ila albarzanji mara tano. Tulipokwenda pale, hii imehitimishwa pale nyumbani mwa Mgongo na Sheikh Yusuf Nturanya rahimahullah, mwalimu wangu wa kwanza alifu, piga vibao kweli kweli, vibao, lakini sina kovu wala sijauawa wala sijajeruhi. Leo sasa nyinyi mnaniona ni shekhe, lakini wapi, kula vibao kweli kweli. Baada ya kutoka hapo ndio tukaenda kuianza Madarij Suud, sherehe ya Barzanji pale Ghazali kwa Sheikh Umar Himidi Mkunda rahimahullah, Sheikh Khalfan Kabeke rahimahullah, Sheikh Ibrahim Sheikh Kabeke rahimahullah, Sheikh Rajab, Sheikh Thabit Rajab Nyamweru pale Katonyanga, hao walimu wetu. Baada ya Ghazali nikaja hapa Haramain. Baada ya Haramain miaka mitatu minne nikaenda Mombasa kwa Sheikh Sirajur Rahman An-Nadwi Al-Qadhi Al-Anduri Al-Hindi rahimahullah. Baada ya hapo miaka minne ndio nikaenda Jamia Islamia. Angalia mzunguko huu. Sawa. Sasa anasema huyu aliitwa Qusay kwa sababu alizoea. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alianzia pale, akaanzia pale, na sisi siku ile ina maana tukawa tumeondoka pale tukarudi pale Jordan kwa ajili ya kwenda Ashabul Kahfi, tumepita maeneo mengine. Hazmi anasema fanazala hunaka, anasema rakiban ala alburaq, Mtume alikuwa amempanda Buraq, alikuwa amempanda Buraq suhbata Jibril alayhi salatu wassalam, akiwa ameambatana na Jibril toka Maka mpaka Baitul Maqdis, walimpanda Buraq. Na walipofika pale Baitul Maqdis kuna sehemu ambayo inaitwa Marbatul Buraq. Min dhaka al-yawm, tangu miaka ile, ndugu zangu niwaambie, pamoja na Uyahudi wao, acheni vyombo vya habari nisikilize mimi nimefika Marbatul Buraq, ile sehemu aliyofungwa Buraq ipo mpaka leo. Kwanza Mayahudi kule ndani hawaingii msikitini, mle hawaingii. Allahumma ikitokea vurugu vurugu sawa, lakini mle ndani hawaingii. Na ukishaingia mle ndani, yani unakwenda sehemu yote unaitaka mle ndani. Na kueleza mimi, yabna alkirami ala tadnu fatubsira ma qad haddathuka fama ra'in kaman sami'a. Ndio maana Sheikh Mubarakpuri kuna sehemu ameandika walaisa alkhabaru kalmuayana, walaisa alkhabaru kalmuayana, aliyeona hawezi kuwa sawasawa anayetoa habari. Watu wanatoa taarifa kupitia vyombo vya habari, leo iko hivi, ilikuwa hivi, umefika.
Tumefika sasa siku ile, sisi tunaondoka tarehe 6 saa 4 hivi. Mnafahamu kwamba huu ni mwaka 2024. Mayahudi huu sio mwaka wao, hawautambui kabisa. Mwezi wa Oktoba ndio mwisho wao, ndio mwezi wao wa mwisho kwao, wana mwaka wao wao. Sasa yule murshidi wetu, kiongozi wetu ambaye ni Palestina, akatwambia jamani, nakuombeni kama itawezekana, lakini hakutaka kutuambia, nakuombeni mpaka ikifika saa 5 mwe mmeshavuka mpaka. Hakutwambia, sijui alifahamu nini, sababu yeye ni mzaliwa pale. Basi tumemaliza breakfast, tukaenda Baitul Maqdis, tukasali tahiyatul masjid. Tulipomaliza na alfajiri tulikuwa tumeshaswali, tukarudi baada ya alfajiri tukarudi tena, tukaondoka, tukapanda basi kuja mpakani. Tunafika Jordan time kama hii, tupo hoteli, ndio mwenzangu ananiambia bana, unaona kilichotokea tulikotoka? Nikamwambia mimi sijui. Nikamwambia mimi kwa sababu bado sijaingia kwenye wifi, ipo mbali. Sawa. Baadaye kuna tukio lilitokea, lilionyeshwa na chombo cha habari kimoja, sitaki kukieleza, alafu wakafuta lile tukio. Kuna tukio lilitokea pale Aqsa penyewe Jerusalem. Sasa ile sehemu fanazala hunaka, mtume akafika kule, wasalla bil anbiyai imaman, na akawasalisha mitume hali ya kuwa ni imamu. Ndugu zangu, na ile sehemu mtume alipowasalisha mitume ipo na watu wanasimama kwa foleni. Ukiingia na kijimswala chako sawa, siku nyingine utakuta kuna mswala mtu kausahau hapo au kauacha kwa makusudi. Siku nyingine hakuna mswala, kuna mtu anakuja anaswali na mswala wake, akimaliza anaondoka nao. Ni pahala ambapo Rasulullah aliwaswalisha mitume. Mitume walikuwa pembeni pale, sawa. Sasa ile sehemu mtume aliwaswalisha mitume hapa, kutoka hapa kama kwenda pale kwenye kochi, kwenye kochi ni mbali, kama kwenda pale kwenye kile kiti hiki hapa, ndipo kuna sahra, kuna jiwe, ndipo kuna jiwe. Mtume alisimama pale na Jibril ili waanze safari ya kwenda mbinguni. Swali linakuja, kwa nini hawakurukia kule kule Maka kwenda mbinguni? Na kwa nini pale Palestine hakwenda kusimama katika Masjid al-Aqsa yenyewe, au pale pale alipomfunga Buraq, ama pale pale alipowasalisha mitume? Kwa nini alisogea Jibril ndipo pale wakaanza safari ya kwenda juu? Wallahu aalam. Baadhi ya wanachuoni wanasema pale ni mkabala na mlango wa kwanza wa mbingu. Sasa akasimama pale. Nyinyi wengi sana ambao hamjafika Palestina, Masjid al-Aqsa, sawa, pamoja na vyombo vyenu vya habari vya dunia, vya kitaifa na kimataifa, wengi wanajua lile kubwa ndio Masjid al-Aqsa. Hapana, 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 hapana. Mtu akibisha kwenye mtandao akisema sio kweli hivi na hivi, chana naye. Kwa sababu mtu akiwa mshamba na ushamjua kwamba ni mshamba, usibishe naye. Maana katika watu ambao wanaongozwa kwa ubishi ni washamba. Mshamba anakuwa mbishi. Ile sio Aqsa, ile sehemu ndipo aliposimama Jibril kwenye jiwe, na ndipo alipoanza safari. Na ile sehemu aliposimama Jibril na Mtume sallallahu alayhi wasallam kuna alama, ndipo waliposimama kwenye jiwe. Wakati wanasimama pale kwenye jiwe, wakati Jibril na Mtume wanaanza safari kwenda juu, lile jiwe iqtalaat as-sahra, lile jiwe liling'oka. Lilipong'oka, Jibril farakazahu biqadamihi, akalipiga kwa unyayo wake, akaambia innaki, hakika wewe jiwe, lam tudaa, hujaalikwa. Na ndio maana tunaambiwa usiende kwenye ukumbi kabla hujapewa kadi. Ukifika pale utaulizwa kadi unayo? Ah, jamaa tunaswali na msikiti mmoja tumetangaziwa kadi. Huna kadi, sinabidi urudi. Jamaa wana ubaguzi kweli kweli. Hapana, kadi. Sasa jiwe akaambiwa wewe hujaalikwa, aliyealikwa ni huyu ndiye naye. Tumeelewana vizuri? Akamfunga pale Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata Mtume alipotoka mbinguni sasa Amerudi amemkuta Buraku pale pale, na pale ndipo mitume wote walipokuwa wakiwafunga wanyama wao. Tumeelewana vizuri? Tamam. Sasa Ibn Qayyim anasema thumma urija bihi. Na Buraku, ndugu zangu, kuna picha huwa inatembea Kariakoo. Mmepata kuiona picha ya Buraku Kariakoo? Ule ni uhuni. Ile picha Muislamu kama anayo ndani ya chana ni udhalili na kumtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Buraku ana lipstick, kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Anawanja Buraku, ni kweli si kweli? Alafu huku nyuma amejazia Buraku. Maana yake nini? Maana yake nini? Ni matusi, ni matusi, yaani ni matusi. Anatukana Mtume kama alipanda huku nyuma kwenye chogo ya Haria. Ni udhalilishaji kwa Mtume. Muislamu ukikuta ile inauzwa Kariakoo, usimgombeze yule bana, usinunue, achana naye, atembee nalo mpaka akufilie mbali njaa. Ni udhalili kwa Mtume, na ile picha imechorwa na Mayahudi. Sasa Ibn Qayyim anasema thumma urija bihi, kisha Jibril akapanda na Mtume sallallahu alaihi wasallam tilka laila, usiku ile, min Baitul Maqdis, kutoka katika Baitul Maqdis. Ndugu zangu, narudia tena, lile kuba sio Masjidul Aqsa. Masjidul Aqsa ipo mbele, yani lile kuba lipo kama hapa. Lile kuba ukiliteremsha linakuja kufunika pahala aliposimama Rasulullah na Jibril. Sasa lile kuba liko kama hapa na Masjidul Aqsa iko kama pale kwenye kona kwenda katika Madrasa Shabab, kama pale kwenye kona. Na Masjidul Aqsa ipo, na Mihrabu Zakaria ipo, Haikal Suleiman au Masjid Suleiman ipo. Yani kuna historia nyingi sana, nyingi sana ambazo twendeni ndugu zangu, baada ya vurugu kutokea tokea ikitulia, na itakwenda itatulia inshallah, Mwenyezi Mungu alete kheri. Sawa, ndugu zetu wabakie salama huko Gaza, lakini itatulia. Mimi nishakwenda mara mbili. Kwa hiyo katika watu ambao wanawajua wananijua mimi, na wakiniona kwenye mitandao ninazungumza nao watanijua. Lakini huendi Palestina kama huna visa ya Myahudi, na kama unabisha nenda kaombe balozi wa Palestina afu uone kama utakwenda. Tumeelewana vizuri? Haya, sasa anasema alipofika katika Baitul Maqdis, thumma urija bihi tilka al-laila min Baitul Maqdis, kisha akawa amepanda naye katika ule usiku kutoka Baitul Maqdis ila samai dunya, mpaka katika mbingu ya kwanza, usiku mmoja. Fastaftaha lahu Jibril, Jibril akambishia hodi hodi. Angalia, pamoja na kuwa ni mtu mwenye cheo, lakini bado ana adabu ya kiutawala. Hodi, fafutiha lahu, akafunguliwa. Wa fi riwaya nyingine, Jibril aliulizwa man anta? Akaambia Jibril, ni mimi Jibril. Man ma'aka, uko na nani? Akaambia Muhammad, nipo na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaulizwa, awaqad ursilta bi, umetumwa umleta? Akaambia ndiyo. Fafutiha lahu, akafunguliwa. Mtume akafunguliwa mlango wa mbingu ya kwanza ya dunia tangu alipopewa utume, akafunguliwa mlango wa kwanza wa dunia. Faraa hunaka Adam abal bashar, kwa mara ya kwanza ndiye akaenda kumuona Mtume Adam, baba wa walimwengu, abal bashar, baba wa viumbe, abal bashar, baba wa binadamu. Faraa Adam, na ndio maana sisi tunaitwa wanadamu, yani wana wa Adamu, sio nyani. Huyo ni uhuni tu, eti asili mwanadamu ni nyani. Nani anyosha mkono hapo babu yake nyani? Yaani wazungu ni wahuni, ni washenzi. Wazungu ni mashenzi, na ndiyo maana wanafanya kampeni sasa hivi kuivuruga dunia. Kila mtu anataka awe nani? Awe shoga.
Wanavuruga dunia, na sisi Waafrika hatuna habari. Kila wanachofanya wazungu tunafanya, kila mnaona hivi sasa kuna fashion imeingia mjini, wanaume wengi wanavaa kaptula. Kweli si kweli? Imetoka wapi? Nakuulizeni swali, kwa nini kuvaa kaptula? Unaikuta baba zima liko mjini linafanya shopping, limevaa bukta mpaka hapa kwenye mapaja. Sawa, because amemwona mzungu. Alafu wazazi wa Kiislamu waneno wanaingia na vibukta ndani ya majumba, na nyinyi mpo ama mpo makaburini? Inakuwaje? Eti inakuwaje? Hapana, hapana. Mtoto anaingia na bukta nyumbani, baba upo, mama upo, na sio kwamba upo katika sakarati mauti. Anaingia na hereni mtoto wa kiume, anaingia na kipini. Hanithi mkubwa wewe, dayuth. Na wallahi ukitoga pua wewe nyonyo tu unaliwa, hata ukiwa star unaliwa. Unatoka pua wewe nyonyo tu unanyonywa. Waislamu tubadilike. Anayehisi haya maneno ni mabaya, ni makali, anifuate mimi Masjidi Mtoro mwache, anifuate mimi mwenyewe Rusaganya. Ewa njoo uone. Asikubali kuleta udhaifu katika nchi. Hapana. Wazungu wakatuambia asili ya mwanadamu ni nani? Nyani. Eti ni kweli si kweli? Na watoto wote si wamefundishwa hivyo? Sawa, asili ya mwanadamu ni nyani, na mitaala ikaandikwa na vitabu ikaandikwa, asili ya mwanadamu ni nyani. Sasa ile syllabus yenyewe ya manyani, teacher nyani, scheme of work inayoangaliwa ni ya manyani, na ile kamati yenyewe ya taaluma, kamati ya manyani, manyani wakubwa. Hapana, hapana, hatutaki upuuzi wa namna hiyo. Asili ya mwanadamu ni nani? Mwanadamu. Sasa wazungu wanaleta kila kitu. Ndugu zangu, angalieni hivi sasa, angalieni hivi sasa, kila mwanamume anavaa bukta mpaka imefikia hivi sasa, yani ni kitu cha kawaida sana. Tunakwenda taratibu taratibu taratibu. Na wanawake, leo amepita binti mmoja, nilikuwa nimebana pahala saa nne, saa nne hivi, nimekaa na kikombe cha chai na kunywa saa 4 asubuhi, ana kipochi chake, alafu yupo na jamaa. Mwanaume kavaa bukta, mwanamke kavaa bukta. Nani demu pale? Wote mademu. Ule ni demu. Na mtakunywa alkasusi mpaka Masihi Dajjali arudi, bendera haichezi. Kunyweni alkasusi, piga alkasusi mpaka vikombe 20. Tunakwenda kwenye udhaifu. Hapana, mashaka lazima tuyakemee, na miongoni mwao ni mimi, lazima niseme. Sawa, utasema, utacomment, utatukana huko, usipate tabu, usipate tabu. Mimi naangalia tu hivi. Sawa. Sasa alipofika pale akamwona Adam, farahaba bihi, akamwambia karibu, karibu. Farahaba bihi, akamwambia karibu. Waradda alayhi salam. Kwanza Adam alimwambia assalamu alaykum, fasallama alayhi, akamsalimia. Waradda alayhi salam, Mtume akamwambia wa alaykum salam. Adam akamwambia wa alaykum salam. Warahaba bihi, akamkaribisha. Wa aqarra binubuwatihi, Mtume Adam akamwambia mimi kama baba wa viumbe ninakuwathibitishia utume wako ninaukubali. Fanazala hunak, alipomwambia wa arahu Allahu arwaha as-suada, pale pale katika mbingu ya kwanza Mwenyezi Mungu akamwonyesha roho za watu wema, watu wema. An yamini, akaona kuliani kuna watu wema masalihin. Wa arwah al-ashqiya, akaona upande wa kushoto akaona roho za watu waovu, walevi, wavuta oxygen, wanga, waua wenzao. Kakuta watu wenye kudunguliwa mashosti, ameota arwah ashqiya an yasari. Thumma urija bihi ila samai thania, kisha Jibril akapanda naye mbingu ya pili. Tuko pamoja? Lakini fastaftaha lahu, akambishia hodi.
Faraa fiha, Shekhe katika Rahiq Maktum anasema faraa fiha, Mtume akamwona katika mbingu ya pili Yahya ibn Zakaria, mtoto wa Zakaria, wa Isa ibn Maryam, na Isa ibn Maryam. Falaqiyahuma, akakutana nao katika ile mbingu ya pili. Wasallama alaihima, akawaambia assalamu alaikum. Faradda alaihi, wakamjibu wa alaikum assalam. Warahaba bihi, wakamwambia karibu kijana, karibu. Wa aqarra binubuwati, wakaambia mimi Isa mtoto wa Maryam na mimi Yahya mtoto wa Zakaria tunakuthibitishia, tunakiri, Allah ni shahidi, wewe ni mtume wa Mungu. Kullama dakhala alaiha Zakaria almihrab wajada indaha rizqa. Mihrabu ya Zakaria utaipata wapi? Pale Palestine. Alhamdulillah, shakwenda mara mbili na tushapiga rakaa pale. Jamaa yangu ananiambia bana, tupige hapa rakaa kwa Mtume Zakaria hapa, tulegeze vyuma. Nikamwambia tulegeze. Haya, thumma urja bihi ila samai thalitha, Jibril akapanda naye mpaka mbingu ya tatu. Waislamu mpo? Akapanda naye mpaka mbingu ya tatu. Faraa fiha, alipofika katika mbingu ya tatu akamkuta Yusuf alayhi salam, fasallama alayhi, Mtume akamtolea salamu alaykum, faradda alayhi, akamwambia wa alaykum salam, wa rahaba bihi, Yusuf akamwambia karibu karibu karibu, wa aqarra binubuwatihi, akakiri mtume wake, wewe ni mtume wa Mungu. Thumma urija bihi ila samai rabi'a, kisha akapanda naye tena mpaka mbingu ya nne. Faraa fiha Idrisa, akamuona katika mbingu ya nne yupo mtume Idris. Fasallama alayhi, mtume akamtolea salamu. Faradda alayhi, akamjibu. Warahaba bihi, akamkaribisha. Wa aqarra binubuwati, akaambia karibu karibu karibu, wewe ni mtume wa Mungu. Thumma urija bihi ila samai alkhamisa, kisha akapanda naye mpaka mbingu ya tano. Mbingu ya tano usiku mmoja huo. Faraa fiha, mtume akaona, akamuona katika hiyo mbingu ya tano Harun ibn Imran, akamkuta Harun mtoto wa Imran, Harun mtoto wa Imran. Fasallama alayhi, akamtolea salamu. Faradda alayhi, akamjibu. Warahaba bihi, akamkaribisha karibu. Aqarra binubuwatihi, akaambia nakiri utume wako. Thumma urija bihi ila samai sadisa, kisha Jibril akapanda na mtume mpaka mbingu ya sita. Jibril ndio mwenyeji hapo, malaika wanaona. Falaqiya fiha Musa, akakutana katika mbingu ya sita na mtume Musa alayhi salam ibnu Imran. Fasallama alayhi, akamtolea salamu. Faradda alayhi, akamjibu. Warahaba bihi, naye akamwambia karibu. Falamma jawazahu, mtume alipokuwa anaondoka sasa mbingu ya sita, anamwacha Musa. Mitume wote hawajamuuliza mtume chochote, walimwambia karibu, tunakiri mtume wako. Falamma jawazahu, mtume alipokuwa anaondoka na Jibril kumpita Musa, faqila lahu baka Musa alilia. Musa alayhi salamu alilia, ndugu zangu, akatoa machozi. Faqila lahu, Musa akaulizwa kule kule mbinguni, ma yubkika ya Musa, sababu gani nakuuliza e mtume Musa? Faqala, akasema abki, mimi Musa ninalia, lianna ghulaman, huyu kijana bu'itha min ba'di, amepewa utume baada yangu, yadkhulu ljannata min ummati, wataingia peponi katika umati wake, akthar mimma yadkhuluha ummati, zaidi ya umati wangu. Namuonea wivu. Alilia Musa. Musa anasikitika, umati wangu mimi ndio nimeanza na kutangulia, sio nini, sio kufika. Wewe uko mjini, hapa hapo mjini, umezaliwa mjini, na anakuja mtu kutoka shamba, alafu anakuwa konki, mambo yake super, na anakupa ajira wewe, na wewe ndio mjini. Wewe unasemaje? Ni sahihi si sahihi? Sahihi. Na unaweza kukuta hata anakwambia bwana, nyumba niuzie nyumba yako. Unapewa mzigo alafu unakwenda Chamazi au unakwenda Bonyokwa. Haya.
Thumma urija ila samai sabia, kisha akawa amefika amepelekwa mbingu ya saba ya mwisho hiyo. Nini kilichotokea? Falaqiya fiha Ibrahima alayhi salam, akakumkuta huko Ibrahim. Fasallama alayhi, Ibrahim akamwambia salamu alaykum, waradda alayhi, na akamwambia wa alaykum salam, warahaba bihi, akamkaribisha, wa aqarra binubuwatihi. Thumma rufia ila sidratil muntaha, kisha mtume akapelekwa mpaka katika sidratil muntaha, katika mti wa mkunazi ambapo ndio kuna mwisho wa kila jambo. Faidha, alipofika katika ule mti wa sidratul muntaha, nabaquha, akakuta majani yake, majani ya ule mti, mithlu qilal hajar, ni kama majani ya eneo la Hajar. Wa idha waraquha, akakuta majani yake mithlu adhani, yani majani yake aliyokuta ni makubwa kama masikio ya tembo. Sasa thumma ghashiyaha firashu min dhahab, mtume akafunikwa na dhahabu, na yani vipepeo wale wadogo wadogo wa rangi ya dhahabu. Mtume akafunikwa na vipepeo wa dhahabu. La ilaha illa Allah. Wa nurun, nuru wa alwan. Chukua mfano, kiongozi baada ya kuwa ameshapewa madaraka makubwa anatembezwa katika vitengo. Angalia anavyopokelewa. Kuna vijitabu vinawakawaka vile, chwa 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 chwa, vinakuwa vinawashawasha tu, yani mnaona kama rangi inabadilika. Ile haikuanza leo na wazungu, imeanzia wapi? Imeanzia huko. Sasa fataghayarat, mazingira ya pale yakabadilika. Mtume anaangalia tu, fama ahadu min khalqi llahi, hakuna yeyote katika viumbe wa Allah yastati'u an yasifaha min husniha, anaweza akaelezea uzuri wa pale alipokuwa mtume, hakuna. Thumma rufia lahu albaitul ma'mur, kisha mtume akaletewa baitul ma'mur. Baitul ma'mur, wa idha, kumbe baitul ma'mur huwa yadkhuluha kulla yawmin 70,000 malak. Baitul Ma'mur kila siku anaingia malaika 70,000. Anakwenda kuonyeshwa status. Akitoka hapo, hata kama vile Mheshimiwa Rais shaapishwa, anakwenda anatembelea maeneo, anaonyeshwa hii ndio hivi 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 hivi. Thumma la yaudun, wale malaika 70,000 wakiingia mle ndani hawarudi. Thumma udkhila aljanna, kisha mtume akaingizwa peponi. La ilaha illa Allah, pepo. Fa idha fiha, akakuta mle mtume habailu lulu, akakuta kuna kamba za lulu. Mnaziona taa kama hizi? Mnaziona hizi taa? Sina mnyororo wake ule. Basi alikuta kamba za lulu. Wa idha turabuha almisk, ardhi ya peponi ni miski, inatoa harufu ya miski. Sisi wengine hapa duniani leo mtu akiruhusu harufu ya miski kishapandisha jina nini nini. Na mitume wote walikuwa wakipenda harufu nzuri, mitume wote walikuwa wakipakaa mafuta mazuri, miski. Kupakaa mafuta mazuri, kutembea unanukia, sio uganga, sio kwamba unatembea na shetani, unatembea na jini. Shekhe, mbona unanukia sana bwana? Yaani mtu anakuwa na shekhe, mbona unanukia sana? Mwambie natembea na jini, basi asikuulize tembea na nani? Jini. Sasa kuna mambo mengine hayauliziki. Wa urija bihi, mtume akapandishwa katika hiyo Baitul Ma'mur hatta dhahara limustawa yasma'u fihi sarifa al-aqlam. Mtume amepelekwa mpaka akafika pahala akawa anasikia sauti za kalamu. Kwa mfano kama mpo ofisini, kama si sehemu ya kelele kelele sana, imetulia, kama mtu anaandika utasikia kalamu inatoa sauti ile, kwa Kiarabu inaitwa sarif al-aqlam. Mtume akawa anasikia kalamu zinaandikwa. Thumma urija bihi ila al-jabbar, kisha akawa amepandishwa kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe Jabbar, akapandishwa akafikishwa kule. Kwa leo tuishie hapo. Hapo ndipo Rasulullah usiku mmoja huu, sawa. Lakini safari ilianzia wapi? Ilianzia Makka. Na baadhi ya wanachuoni, kuna riwaya mbili, Sheikh Juma utanisaidia baadaye.
Pale katika tawafu Maka, ukiangalia katika king'amuzi cha Mzee Bakhresa, Allah muhifadhi, ampe baraka katika maisha yake na afya yake. Si ndio mtu wa kwanza tangu Tanzania kuumbwa kutuonyesha Maka na Madina? Eti mnasemaje? Na kuiona live na sala ya tarawih live, sala tano zote, alfajiri mpaka isha, usiku mzima inasoma Qur'an. Si ndio mtu wa kwanza tangu Tanzania kuumbwa? Au mnasemaje? Unaweza sio wa kwanza huyo, una roho mbaya. Mungu kampa mtu kampa. Tumeelewana? Sio kwa na roho ya shonde. Maana wengine wanakuwa na shonde. Sasa ukitazama katika Al-Kaaba, tukishatoka hapa leo, kama nyumbani umeweka kingamuzi, kuna channel mbili, kuna channel ya Sunna ya Madina na kuna channel ya Quran Karim ya Makka. Huwa wanaonyesha tawafu, wanaonyesha maeneo mbalimbali, siku nyingine wanaonyesha mlima iliyoteremka Quran alipojificha Mtume sallallahu, siku nyingine wanaonyesha milima ya mbali. Sasa kuna wakati wanaionyesha Al-Kaaba, mlango wa Al-Kaaba unauona. Ukitoka kwenye Al-Kaaba, karibu yake kuna makamu Ibrahim, kuna kijijumba cha duara hivi, kuna duara kama kuna jengo la duara vile, umeliona? Watu wanaliita Hijri Ismail, si ndio? Au na jina yake nyingine lile inaitwa Hijri Ismail. Sasa kuna riwaya inasema kwamba Jibril alipomfuata Mtume kwenda naye alimkuta pale ndani, alimkuta Mtume pale ndani, na ndipo alipompasua kifua kwa maji ya Zamzam, akamsafisha na wardi, akasafisha, kisha akawa. Maana yake ni kwamba unakwenda mbinguni hutakiwi kuwa na roho ya mabifu mabifu vile, umesibati sawa, hakuna bifu kule. Kwa hiyo riwaya ya pili anasema aliondoka naye pale pale kwao Shem Bani Hashim. Hivi mtu akikwambia pale ndio nyumbani kwa Mtume unafanyaje? Ndugu zangu, nikwambieni kitu kimoja. Kuna mithali moja ya Kiarabu inasema ash-shajaratul muthmira, Sheikh Juma, ash-shajaratul muthmira hiya allati turma bihajar, mti wenye matunda ndio unapigwa mawe. Mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Ikiwa mambo yako ni mazuri safi, utasemwa sana. Kubali usemwe, wala usimind, achana nao. Wewe shughulika na yako tu, tafuta maisha yako nini, fanya ibada yako. Sasa mambo yanayosemwa kuhusu Saudia ni mengi sana. Sasa unapokwenda kuyachunguza yale mambo mengine unakuta, nazungumza katika maeneo ya historia. Oh, nyumba ya Bi Khadija imevunjwa. Unajua kwanza ilikuwa wapi nyumba ya Bi Khadija? Ah, imevunjwa kwa sababu ilikuwa wapi? Tuambie sisi tukwambie ilikuwa wapi, alafu nikupeleke mwaka 90, 91 mwezi wa 9 naingia Maka kwenda kufanya umra kutoka chuoni Madina, tumeletwa msafara. Nyumba ya Bi Khadija pale ilikuwepo, hapajavunjwa, lakini ile sehemu gofu la Bi Khadija lipo chini. Kuna sehemu ambayo ni ya sai, ina baridi kali sana. Sheikh nadhani unaifahamu. Ni yani kama una ngiri dakika 5 uchukue utakwenda chini tu. Ni baridi kali, na wamefanya kusudi tu watu wanakwenda kule, kwa sababu watu wanakwenda kufanya vitu vya ajabu. Mtu anaondoka na udongo na mawe pale nyumbani kwa Mtume. Mtu safari nimekwenda, manake Disemba 10 mpaka Januari 10, Maka Madina Taif, Maka Madina. Yani mtu anakwenda kwenye ukuta pale alipozaliwa Mtume nyumbani kwao, ameshika ukuta namna hii, analia. Kuna vile vipande pande vya choka choka, anakwaruza, anaweka kwenye tishu, anaweka mfukoni. Swali, unavipeleka wapi? Eti unapeleka. Kwa mfano ukimkuta mtu chumbani kwako, chumba ulichopanga, unafika alafu unamkuta yuko ukutani nyuma anafanya hivi, anachukua vile vijua alafu anaweka hapo. Sema nyumba yake anakaa shekhe ina baraka sana. Hujaona nyumba zote zenye baraka mpaka kwa shekhe. Si wanga huo? Wanga. Pale wiki iliyopita ndio kuzungumza Sheikh Juma 2016 kuna mtu amekamatwa pale Baqi, wanapozikwa Waislamu pale walipozikwa Baqi, chupa ya maji amekunywa, ameweka udongo ndani ya chupa.
Sasa swali unajiuliza, udongo wa makaburini unakwenda nao wapi? Si fundi huyu? Fundi sasa unakuwa fundi mpaka Madina? Subiri ukirudi Bongo unakuwa fundi mpaka nini? Sasa safari hii tumekwenda, wamezingirisha, wameweka viti, maviti yale ya plastiki yale. Kwa hiyo nyumba hivi sasa iko kama pale, lakini inaonekana, wenye kupiga picha, wenye kupiga selfie, mtu anataka aonekane, sawa. Sasa ile sehemu nyumba ipo, ile nyumba mara mwisho inafanyiwa ukarabati na msuudi mmoja anaitwa Abbas Al-Qattan rahimahullah, aliomba kibali. Mara ya mwisho ni mwaka gani? Mwaka 1953. Zile mbao unazoziona zile ni za mwaka 53. 53. Mle ndani wanaruhusu watu kuingia. Time nzuri ya kuingia mle kuanzia saa 2 asubuhi, saa 3. Fika karibu karibu saa 3 dhuhuri wanafunga. Lakini wanaruhusiwa wanamume tu, wanawake hawaruhusiwi. Wanawake hawaruhusiwi kuingia mle ndani. Maana mwanamke akawi kulia. Mwanamke siku ya kuolewa analia. Eti mnasemaje? Kila leo analijua hiyo. Mchumba sikampenda mwenyewe, lakini analia, hajapigwa. Mihina imemjaa hapa piko kwa I love you, I miss you, my name. Analia. Akisemwa analia, akihuzunika analia, akipewa kitu kizuri analia. Sasa wamekatazwa kuingia mle ndani, hawaingii mle ndani. Haya, lakini mwanamume anaingia na mle ndani. Nikupe njia, ukitaka kuingia chukua notebook yako. Sasa mimi nimeshafanya hivyo mara tatu. Chukua notebook yako na kalamu, fika pale, angalia lugha utakayopiga, ima Kifaransa, Kiarabu, Kihindi, Kiingereza. Fika pale mwambie bwana, mimi na siku tatu nipo hapa, nahitaji kujisomea somea, kuna vitu navihitaji humu ndani. Basi unaambiwa ingia. Na ukiingia mle ndani alipozaliwa Mtume, huingii na viatu ng'o. Utavulishwa viatu. Viatu unaacha nje. Utaingiaje na viatu alikozaliwa Habibullah alayhi salatu wassalam? Angalia mapenzi hayo. Na ukifika mle ndani utakuta kuna vitabu kwenye shelf. Sasa unachokifanya ni nini? Unaona kwa mfano kama hicho kioo hapo. Hicho kioo hapo ukitazama utaona kwa nje kuna kama kuna ukuta, lakini huwezi kumaizi tofauti na ile sehemu. Sasa kuna vyumba viwili pale ndani. Kuna vitu mle ndani. Hii mara tatu niliingia saa 4:15, nikatoka saa 5:15. Nachukua kitabu nafunua naandika, nilikuwa sihitaji kusoma. Alafu nachukua kalamu, naichukua kalamu naandika, alafu nafanya hivi kama nafikiria kitu hivi. Naangalia huku, naangalia huku, naangalia huku. Sababu ukiwa mjanja kuna mwenzako ni mjanja zaidi. Naangalia huku, sawa. Sasa ni kama vile Sheikh Juma, kwa nyinyi ambao hamwendi sana Maka na Madina, tangu ilipoanza corona hivi sasa kutufu lazima uvae ihram, lazima. Lakini kama umevaa hivi, mimi na wewe hatuingii, tutatufu juu ndani ya msikiti kwa ndani, lakini pale kwenye Alkaaba huendi tangu wakati wa corona. Lakini sasa binadamu, unajua anayemweza kumcontrol mwanadamu ni nani? Ni yule aliyemuumba. Yani kuna mtu yeye kazi yake ikifika wakati wa swala tu anavaa ihramu anaingia kule, akitoka kule anavua nguo, anavaa nguo zake za kawaida. Ikifika muda wa swala anavaa ihram, unaruhusiwa. Sawa. Sasa ndugu zangu, yale maeneo ya historia yapo. Kuna kisima ambacho mahujaji wengi 99%. Sheikh Juma sasa itabidi naende karibu na hoteli ya Sheraton, kuna kisima kinaitwa Bi'ru Dhi Tuwa, ambapo Rasulullah katika Fathu Makka alianzia kule. Alipofika kile kisima, ndugu zangu, kipo, isipokuwa kimejengwa kibanda. Kimejengwa kibanda kama vile ni store ya nini maji, sehemu kama vile ya kuashia maji, lakini kile kisima kipo. Yale maeneo ndugu zangu ya historia yote yapo. Yapo. Tatizo ni wengine hawayajui. Pahala ambapo mzee Ibrahim alayhi salam alipotaka kumchinja mwanae, ile sehemu ipo, alipotaka kumchinja Ismail. Pahala ambapo iliposhuka Suratul Mursalat pale katika Masjidul Khaif au Masjidul Khaif, ipo ile sehemu.
Pahala ambapo Mtume alikutana na watu wa Madina kabla ya hijra, sehemu inaitwa baada ya kumaliza Jamarati Sheikh, baada ya kumaliza, kama unakwenda kuliani kwako, kuna msikiti umejengwa, aliujenga Abu Jafar al-Mansur rahimahullah wakati wa daula Abbasia, Abu Daniq. Sawa, Abu Daniq aliitwa Abu Daniq Baba Senti, sababu yule kiongozi yule, wafanyakazi wote wa juu na wa chini wanapokusanya pesa, hata senti alikuwa anamuuliza lete na senti iliyobakia, wakamwita Abu Daniq. Sawa. Sasa ile sehemu ipo, sawa, ile sehemu ipo inaitwa Aqaba, ule msikiti upo. Sasa haya maeneo yote ndugu zangu, sema upelekwe, usije ukaanza kueneza uongo, unapata dhambi. Sasa narudia kuambia tena, Masjidul Aqsa sio lile, hapana. Aqsa yenyewe iko mbele, ni kama kutoka hapa msikiti wa mwenye mkuu hapa Magomeni Mapipa mpaka pale kwenye kona pale, kama unakwenda Masjidul Madrasa Shabab. Kwa leo tuishie hapa, inshallah kesho tutaendelea aliyoyaendelea kuyaona Mtume njiani, aliyoyaona na kwa nini Mtume alipelekwa. Tutakwenda tutaona baada ya kuipitia Surat Al-Isra kesho inshallah. Mwenyezi Mungu atufutie madhambi yetu, atupe afya njema. Wagonjwa walioko mahospitali Allah awape afya njema, watoto, watu wazima, wanamume, wanawake, Allah awape afya njema. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondolee maradhi katika nchi yetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe baraka katika nchi yetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe neema ya amani na utulivu katika nchi yetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atufungulie kazi za riziki zetu. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah.